Watu mnakuwa uongo uongo tu, wadanganyifu wadanganyifu tu, hamna amana, ni watu wa khiana khiana. Mkipewa mali basi mnafikiria matumbo yenu na familia zenu, halafu hii ni haramu haramu, unakula haramu, unatengeneza uadui baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala, kula mali za jamii. Na ule msemo wenu wa uongo ule kwamba hizi mali hazina mwenyewe, hizi ni mali za watu wote. Hizi mali ni mbaya zaidi kuliko kumdhulumu mtu mmoja. Ukimdhulumu mtu mmoja inakuwa ni riba baina yako na baina ya yule mtu mmoja. Unapokula mali za jamii, unaona ile adha unaipata watu kwenye usafiri kutoka Kimara, kutoka Mbezi, mabasi mengine mwendokasi yanatoka Kibaha kwenda zao Posta. Hii yale mateso unayopata, zile dhambi zote unazipata wewe uliokula pesa za kukarabati yale magari. Alafu unasema hizi pesa hazina mwenyewe hizi. Sasa ikhwani, tatizo linatokea kwa mtu mmoja tu, mtendaji aliyopewa dhamana asimamie amana ya kijamii kwa uzuri, aiendeshe vizuri, huyo amekuwa si mwaminifu. Angalia sasa madhara yanayokuja kutokea. Watu wanakosa usafiri kwa wakati, kuna wengine wanakwenda hospitali, kuna wengine wanakwenda kukaa kwenye kazi za halali kutafuta kipato cha halali, kuna wengine wanajitafuta watoke mjini, watoke kule shamba waende zao mjini wakapate chochote wale na familia zao. Wewe unasababisha msongamano mkubwa kwa sababu huwezi kusimamia mabasi ya kupeleka watu. Changamoto inaanzia hapo. Watu walipoona wamekosa faraja, kila wakisema hakuna ufumbuzi, kinachokuja kuzalika watu wanapandwa na sheitani, wanachukua maamuzi mikononi, na maamuzi haya ni maamuzi hayafai kwenye dini, hayakubaliki kwenye dini wala kwenye serikali. Unakwenda kupiga vioo mawe, vioo vya gari mawe, unazalisha faraja gani baada ya kufanya hivyo? Yaani tuna tatizo la watu wenye khiana katika mali, wameshindwa kusimamia mali zetu vizuri wa Tanzania, wakawa wanajilimbikizia wao, wanajinufaisha wao, wao unakwenda kuleta matatizo mengine. Hiki kidogo tulichokuwa nacho unakwenda kukiharibu. Yale magari yamepigwa mawe, hayawezi tena kukaa barabarani mpaka zitolewe pesa tena kwenda kuyakarabati. Hizi pesa zingeenda kufanya mambo mengine. Unaonaje kwamba ile mali ingekuwa mali gari za babako mzazi, ungepiga mawe? Imetokea watendaji wenu wameharibu, utahamaki kwenda kupiga gari za babako mzazi mawe. Imetokea watendaji sio wazuri, gari zako mwenyewe utahamaki kwenda kupiga mawe. Alafu unatengeneza mtazamo kwamba hizi za serikali. Serikali ni nani? Serikali ni nani? Unajua kama wewe ndo serikali? Hizi mali za kwako wewe Mtanzania, unapoenda kupiga mawe, unaenda kupiga mawe gari zako. Sasa tuna tatizo la usafiri. Wewe usafiri unaenda kupiga mawe, unatatua tatizo hilo au unaongeza tatizo jingine kubwa zaidi? Tulikuwa tuna matatizo, gari imekwama, imezima barabarani, iende ikatengenezwe, turudi barabarani itembee. Wewe unakwenda kuzalisha matatizo mengine kwamba lazima tukanunue vioo vingine, lazima tukapiga rangi nyingine. Hii ni akili au ni wenda wazimu? Kwa hiyo Waislamu au Watanzania, haya matukio yanayotokea, unajua katika Uislamu haifai kuondosha munkar ukazalisha munkari mwingine mkubwa zaidi. Ni haramu kuondosha munkar, uondosha uovu. Wakati unaondosha uovu unazalisha uovu mwingine mkubwa zaidi. Wakati huo ni haramu kuondosha huo uovu. Bora ubakie ule ule mdogo, watu waendelee kutaamali na uovu mdogo, kuliko wewe kwenda kuondoa uovu ukazalisha uovu mwingine mkubwa zaidi. Mimi huwa naangalia mambo kwa jicho la tatu, sio la pili tu, jicho la tatu, sio kwa macho haya mawili ya nyama. Mimi naangalia na macho ya akili na macho ya imani na macho ya uhalisia. Zimebakia siku ngapi kwenda kwenye uchaguzi? 20 na. Kuna watu wa Tanzania wamesema hakuna uchaguzi, bali wakapanga siku ya uchaguzi iwe ni siku ya nini? Maandamano. Yasije kama maandamano yameanza sasa hivi kabla ya siku ya uchaguzi. Siku hizi 20 na zilizobaki tutashuhudia mambo mengi ya ovyo ovyo na wasiwasi. Ndani ya muda mmoja itokee kuna watu kituo cha mwendokasi gerezani wamepiga gari. Ndani ya muda huo huo inatokea Magomeni watu kwenye gari ya mwendokasi wanapiga mawe. Wakati muda huo huo eneo fulani pale usalama kwa mbele pia watu wanapiga. Ndani ya muda mmoja. Walipanga watu, walikaa chini wakakubaliana. Sasa msitulazimishe wala msiilazimishe serikali Kutumia nguvu kubwa kuondosha uovu mnaotengeneza. Na hapo msije mkawa mnakwenda kulalamikia vyombo vya ulinzi na usalama. Wana mapungufu yao, lakini msiwatengenezee kuwalazimisha mapungufu. Yaani wao itokee nyinyi mnaharibu mali kama hivi, wakae tu wanawaangalia. Mnaharibu, mnapiga magari, wanawaangalia. Walioonekana wanafanya tukio lile wasikamatwe na vyombo vya ulinzi na usalama, eti kuonekana kuwa polisi ni wabaya. Ungekuwa rais ungekubali? Wewe ndio mkubwa wa polisi IGP, ungekubali? Ndani ya mamlaka yako kuna watu wanakwenda kupiga mawe magari. Tulikuwa tunawaambia Waislamu, mnapofanya maandamano haya mjue wale ambao wana mamlaka ya kuwasimamia hawatakubali, watatumia nguvu zao, na nguvu zao wao ni kubwa zaidi kuliko zenu, tusije tukalaumiana. Wakasema nyinyi mashehe waoga. Ambia wallah, mnatoa si waoga eh? Haya, wacheni si tu waoga. Ingieni mtaani afu oneni kitakachokuja kutokea. Baadaye akaja malalamiko, mashehe wanadhalilishwa jela. Tukarudi tena kuambia, si tuliwaambia nyinyi? Tuliwaambia au mnaokabiliana nao wana nguvu kuliko nyinyi. Mnaona, wawekeni jikoni kule, alafu wanafanya uovu uliopitukia ubinadamu kwa sababu mmelazimisha hizo hali ziwe. Sasa upande wa raia, wale wanaojiweua wanajitia ukichaa ukichaa, na ukichaa huu unawapanda pale ambapo wanaona tu kwamba kwenye serikali kunakuwa na mapungufu, lakini wenyewe wana mapungufu kwenye nyumba zao, wenyewe wana mapungufu kwa watoto wao. Hakuna mtu anaandamana kuwapiga mawe. Au na wewe unapoonyesha udhaifu katika serikali yako ya nyumbani, mkeo akupiga mawe pia. Unapokuwa na taksiri katika usimamizi wa watoto, mtoto akupige mawe pia. Hawa watu ambao tumewapa dhima kutuongoza ni binadamu, wanapatia na kukosea. Sisi tuwe ni chachu ya kuwahamasisha wapatie, tusiwazidishie kukosea. Na huu ni mlango wa shari. Huu mlango wa kufungua watu kwenda kupiga mali za umma barabarani mbele za watu, huu ni mlango wa shari. Kwa kila mwenye kuhusika anatakiwa ufunge mlango huu haraka sana, sababu mlango huu ukiuachiwa, leo yamepigwa mabasi, kesho watachoma moto vituo vya polisi, sijui nyumba, kesho kutwa watakwenda kuvamia Ikulu. Si ndio wanavyofanya hivyo? Si wanavamia mpaka mabunge? Kwani unafikiri wale wanaovamia mabunge walianza chini chini tu, mara moja tu walikwenda kuvamia bunge? Walianza taratibu kama hivi, watu wenye mamlaka walikuwa wanawachekea. Sasa vyombo vya ulinzi na usalama, sisi viongozi wa dini tunasema huo ni uhuni, hizo ni vurugu. Kwa upande wa raia, si tunaishi kwenye mazingira ya fitna, tunaishi kwenye mazingira ya watendaji wasiokuwa waaminifu. Wasituhamasishe hawa kwa kutokuwa waaminifu, si kufanya uovu, kumkosea Mola wetu na kuharibu mali zetu. Lakini wale waliopewa dhamana ya kusimamia majukumu ya kijamii wamche Allah, wataulizwa siku ya Kiyama. Mnapenda sana vyeo, mnapenda sana kuteuliwa, na mtu akiteuliwa anakwenda kufanya mpaka pati kijijini kwake na familia yake, kwa sababu tu kapata uteuzi. Alafu umeteuliwa, uteuzi hauishii kwenye kuambia wewe ni mkurugenzi wa mabasi ya mwendokasi. Jukumu kubwa zaidi linakuja baada ya kuteuliwa wewe, pale kwenye kutendea kazi yale ule uteuzi wako. Hapa ndipo penye jukumu kubwa zaidi, ambapo panahitaji ufanisi kwenye jamii, panaogopewa masuhulia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Wewe unafikiri uongozi wako toka umeteuliwa mpaka unamaliza itakuwa bure tu kwa Allah, hakuna hesabu? Hawa watu walioteuliwa na hesabu ngumu sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Wana hesabu ngumu sana mbele ya Allah siku ya Kiyama, kwa sababu wamepewa usimamizi wa kila anayehusika katika sehemu ile, wataenda kuulizwa kwa kila mtu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema, law anna baghlatan fil iraqi atharat la khashitu an yas'alani Allah yawm al-qiyama yaqulu ya Umar lima lam tuslih laha at-tariq. Laiti kama mimi nipo Madina hapa, lau kama ingekuwa baghlatan, nyumbu katika mji wa Iraqi ameteguka mguu kwa sababu ya ubaya wa barabara, ningeogopa mimi Umar siku ya Kiyama Allah ataniuliza kuniambia, ya Umar, lima lam tuslih la tariq, Kwa nini kumtengenezea njia huyu nyumba apite barabara vizuri barabarani? Na wewe ndio umepewa dhima kusimamia majukumu yote ya barabara, majukumu ya maisha ya watu, utawala bora. Lakini viongozi wetu wana hisia hizo. Kwenye Uislamu kuna jambo moja ambalo muhimu sana, huenda lingenyosha hizi hali, na kule China wanafanya hivi, japokuwa wamechupa mipaka kidogo. Kwenye Uislamu kuna masuhulia, kama ikishaonekana hapa pana wizi wa pesa, huyu mtu anakamatwa, anatakiwa arudishe zile pesa zote. Mheshimiwa Rais, haitoshi tu kumtoa kwenye madaraka, kumtengua, kwani si kuna TAKUKURU anafuatilia rushwa na wizi? Lakini kuna vitengo vingine pia vya kudhibiti matumizi na mapato na matumizi kwenye serikali. Fuatilieni hawa watu. Hawa watu kutenguliwa tu kuwekwa pembeni haisaidii. Mwingine pia najua mimi nikiiba mwisho wake natenguliwa tu. Sasa mtu ashaiba mkono hela nyingi, si bora mtengue akafanya shughuli zake na hela. Wakati mwingine wanatamani watenguliwe kwa sababu tayari wana hela, wanaenda kufanya shughuli zao, wamewekeza pesa zao za wizi hizi kwenye mambo mengi, muda wa kusimamia majukumu yao hawana. Kwa hiyo anaona bora haribu kuwatenguliwa aende akafanya shughuli zake. Sasa kwa sababu unajua anajulikana, wakati tunamteua huyu alikuwa na nyumba ya kukodi na mshahara wake ndani ya miaka 10 ya uteuzi hautoshi kumiliki nyumba 10. Na huyu bwana sasa anaonekana anamiliki nyumba ngapi? 10. Lazima tueleze hizi nyumba 10 umezipata wapi? Inatajwa kisa kimoja, siku moja ulipita mgao wa vitambaa ndani ya mji wa Madina. Na vile vitambaa, kwa sababu ya wingi wa watu na idadi ya vitambaa, kila mmoja alipata kitambaa nusu nusu cha kumtosha kuvaa nusu. Ikaonekana Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu amevaa kanzu imeshonwa na kile kitambaa kilichofanyiwa mgao. Watu wakaanza kuuliza, imekuwaje amiri, mbona wewe unaonekana una kanzu kamili, vitambaa vyote vilikuwa nusu? Akaambia, maadhiratan, msinipatilize, hebu subirini, mnyanyueni mwanangu huyu Abdullah ibn Umar, muulizeni yeye kitambaa chake nusu kakipeleka wapi? Aulizwa Abdullah ibn Umar, anasema mi nusu yangu nimempa baba yangu Omar, kachanganya nusu yake na nusu yangu ndo kashona hii kanzu. Tunajali hivyo viongozi wa sasa, kwamba wewe unaogopa kwamba hapa tumepata kitu fulani, mgao huo kiwango kwa kiwango. Mi naogopa kuzidisha kwa sababu nikionekana na ziada nitaulizwa. Na waumini wa mwanzo walikuwa wanauliza kweli, mbona mgao umepita hivyo, tunakuona na ziada, tunaogopea tusio kuacha kiongozi wetu kaenda kupata adhabu kwa Allah siku ya Kiyama. Masuhulia haya sasa hivi haya. Sasa watendaji, ili tabaka la watendaji, msiwasababishie watawaliwa kuleta maamuzi magumu kama haya wanayofanya, pamoja na kwamba wao wana dhambi kwenye kufanya hivyo, wanakosea kwenye dini na kwenye serikali, lakini nyinyi mlioteuliwa kuwa ni watendaji, hebu punguzeni basi ufisadi. Alafu kuna wakati mwingine huyu ambaye ameteuliwa mpaka anatenguliwa, tatizo lake sio mwizi, si mwizi kabisa, na ukimpekua utakuta sio mwizi, lakini kuna tatizo, gonjwa la kudumu la Watanzania. Watanzania ni magoigoi. Yaani kinachomharibia bwana tu kateuliwa yeye asimamie mwendo kasi, yeye anakaa ofisini wala haendi site kuangalia mapato na matumizi namna gani na kwenda, yeye karidhika tu kwa kwake ndio mtawala. Hawa watu wa chini walipoona kwamba kiongozi wetu goigoi wanapiga tu hela huko katikati, zinaishia huko katikati. Wewe unapoenda kuangalia mwisho wa mwaka mapato na matumizi, unakuja kuona kwamba gari zimefanya kazi mwaka mzima na kila ruti zilikuwa zinajaza mapato nusu. Yamepotelea wapi? Sasa Allah Allah, Waislamu, nisiwachoshe sana, lakini nilitaka kipengele hiki pia nikiingize katika hotuba yangu hii. Miaka ya watu waongo waongo hawa walioteuliwa kusimamia mambo ya kijamii ni waongo waongo kweli, alafu wanasababisha matatizo makubwa kwa raia. Raia mwisho wanachukua maamuzi mikononi, pamoja na kwamba sio halali kwenu watawaliwa kuchukua maamuzi mikononi, lakini hawa watendaji hawa, tabaka la katikati la watendaji, hii ndio inasababisha matatizo yote haya. Na ukitoka hapo Mtanzania naona unatamani kuramba uteuzi. Ukisharamba uteuzi unakwenda kwa nani? Unakwenda kufanya nini? Sisi tuna matatizo ya afya, tuna matatizo ya elimu, tuna matatizo ya uchumi. Nyinyi wateuliwa mlioteuliwa kwenye nyanja hizo mnasaidia vipi matatizo haya kuondoka? Kwa hiyo sio furaha kwako kulazimisha kuteuliwa. Kuteuliwa ni masuhulia. Kama unajihisi huna uwezo wa kwenda kusimamia masuhulia yale, usiteuliwe.
Allah tabaraka wa taala husna al-khatima. Subhanaka.